Mwilini na vitu vya kawaida na akose kukubariki wewe na vitu vya rohoni. Bwana asifiwe. Sisi tukimtafuta Mungu kwanza, sisi tukimpea Mungu nafasi ya kwanza katika maisha, sisi tukiweka Mungu mbele katika maisha yetu, yeye atatubariki sisi na baraka za mwilini pamoja na baraka za rohoni. Bwana asifiwe. Ndiposa huwa tunasema ikiwa wewe ni mtu ambaye unamtafuta Mungu kwa bidii, mtu ambaye unamtumainia Mungu, hakuna kitu ambacho unaweza kosa. Hakuna kitu ambacho unaweza kupungukiwa nacho. Kwa sababu gani? In wholesome God provides. Bwana asifiwe. Hakuna mambo ambayo Mungu anaweza kukupea wewe mengine na ati yale mengine hawezi akakupea. Bwana asifiwe. Ni wewe umtafute Mungu kwanza. Kama unataka baraka za mwilini, kama unataka baraka za kawaida, na kama unataka baraka za rohoni. Haleluya. Biblia ikaendelea kusema ya kuwa ati Mungu wetu anasema ya kuwa msisumbuke, mimi ninayajua. Ninajua yale mambo yote ambayo mnahitaji. Ninajua baraka za mwilini ambazo wewe unahitaji. Bwana asifiwe. Hata ukiketi tu hivi, Mungu anajua what is the desire of your heart. Bwana asifiwe. Hata tu vile unakaa tu hivi, unaweza sema hakuna mtu ananiona, lakini Mungu anakuona wewe. Anaona hata ni nini unamuomba yeye. Bwana asifiwe. Anaona hata ni nini unahitaji kutoka kwake. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Mungu mwenyewe anasema ya kuwa mimi ninayajua. Bwana asifiwe. Lakini wewe nitafute mimi kwanza. Bwana asifiwe. That is when I'm going to bless you. Hallelujah. That is when I'm going to bless you with your spiritual needs and with your physical needs. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumtafute Mungu kwanza. Maana kuna baraka nyingi katika kumtafuta Mungu kwanza. Kuna baraka nyingi katika kumfuata huyu Mungu kwanza. Kumpea Mungu nafasi ya kwanza katika maisha ina baraka nyingi. Bwana asifiwe. Baraka ambazo hauwezi tu ukapokea kutoka kwa mtu yeyote yule. Bwana asifiwe. Na Mungu anaposema kuwa atakubariki, Bwana asifiwe. Mungu atakubariki hata kama kuna mambo magumu, hata kama kuna changamoto. Bwana asifiwe. God will bless you kwa sababu anajua ni jukumu lake. Bwana asifiwe. If you play your part, wewe ukitekeleza nafasi ambayo ni yako ya kumtafuta Mungu, ya kumweka Mungu mbele, Bwana asifiwe, yeye anakuja na kuchukua nafasi ambayo ni yake. You will not struggle. Bwana asifiwe. Hautahangaika. Hautahangaika kutafuta chakula. Bwana asifiwe. Hautahangaika kutafuta mavazi. Hautahangaika nitalala wapi. Bwana asifiwe. God will have a way for you to get your physical needs. Bwana asifiwe. God is going to bless you. And when we say God is going to bless you, Mungu akisema kuwa atakubariki wewe, hatakubariki wewe kwa nimekuwa nikirudia ya kuwa Mungu hatakubariki wewe kwa njia ya kung'ang'ana. Bwana asifiwe. Kwa njia iliyo ngumu. Atakufanya wewe uwe mtu ambaye unabarikiwa kwa njia rahisi. Bwana asifiwe. Na watu wanabaki wakishangaa. Unajua baraka za Mungu hazifanani na baraka za watu. Haleluya. Njia ambazo Mungu anatumia kukubariki wewe haziwezi kamwe zikafanana na njia ambazo mwanadamu atatumia kukubariki wewe. Bwana asifiwe. Maana mwanadamu atataka wewe ukuje umfanyie kazi, atahitaji wewe umfuate, atahitaji wewe ufuate sheria zake ndio akubariki. Bwana asifiwe. Lakini hapa tuna Mungu anayejua mahitaji yetu. Bwana asifiwe. Tuna Mungu anayetuzungumzia, anayesema kuwa tusisumbuke, maana mimi ninajua mahitaji yenu na mimi nitawabariki. Bwana asifiwe. Na baraka za roho za mwilini ndio hizo tumeambiwa hapo katika mstari huwa wa 33. Kile ambacho utakula, kile ambacho utavaa. Bwana asifiwe. Mungu anajua. Lakini wewe mtafute Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Let's go to the book of Ephesians. Ephesians chapter 1. We are going to read from verses From verses 3. Bwana asifiwe. Hapo tutapata baraka ambazo Mungu hupea wale watu ambao wanampea yeye nafasi ya kwanza katika maisha. Bwana asifiwe. Are the spiritual blessings that we receive from God when we give God the first priority in our life. Hallelujah. When you give God the first priority, I want to tell you that your life is not going to be in vain. Your Christian life is not going to be in vain. Why? Because there are spiritual blessings that God has set ready for you. Hallelujah. Spiritual blessings that God is ready to give to those who seek him first. Bwana asifiwe. Remember, here we are talking about seeking him first and the blessings that you are going to receive as you seek God first, as you give God the first priority in your life, as you think about God first with your mind, with your heart, and with all your strength. Bwana asifiwe. The Bible tells us that there are so many spiritual blessings that God blesses us with as we seek him first. Bwana asifiwe. Sijui kama tumefika hapo. Ephesians chapter 1, we are going to read from verses 3 through 14. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Haleluya. Yes, atukuzwe. Atukuzwe Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, anayetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Ndio ujue kuna baraka za rohoni ambazo Mungu anatubariki sisi nazo tunapomweka yeye mbele, tunapomuita, tunapomtafuta yeye kwanza. Bwana asifiwe. Tuendelee. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa kwa msingi wa ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Bwana asifiwe. Nataka kuangalia hilo, nataka kuangalia hiyo verse vizuri. Bwana asifiwe. Angalia, Biblia inasema ya kuwa baraka ya kwanza ambayo wewe unapata ni baraka ya kuchaguliwa. Bwana asifiwe. The blessing of being chosen, being the chosen priesthood. Bwana asifiwe, is the first blessing that you receive. Hallelujah. Wakati ambapo wewe unamfanya Mungu kuwa mbele katika maisha. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema Mungu anakuchagua wewe na anakufanya wewe kuwa mtakatifu. Bwana asifiwe. Mtu usiye na hatia kupitia pendo lake. Maana kupitia pendo la huyu Yesu, kupitia pendo la huyu Mungu, hapo ndipo sisi tuliondolewa hesabu ya kuwa mtu asiye mtakatifu. Bwana asifiwe. Hapo ndipo sisi tuliondolewa dhambi. Hapo ndipo sisi tuliondolewa kuwa watumwa. Bwana asifiwe. Na tulipoondolewa kuwa watumwa, hapa ndipo sasa Mungu anatufanya sisi kuwa watoto ambao wamechaguliwa. Bwana asifiwe. And we enjoy the blessing of being a chosen priesthood. Hallelujah. You enjoy the blessing of being a chosen child of God. Hallelujah. We enjoy the blessing of being a chosen nation. And you enjoy the blessing of being a chosen generation of God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tuendelee mbele. Kwa kuwa alitangulia, tuende mbele. Na usifiwe utukufu wa neema yake, maana ametuneemesha katika Huyo mpendwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. God blesses us with all the grace. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yaani Mungu anatubariki sisi na baraka ya neema. Hallelujah. Baraka ya neema. Na tulisema hapa, unajua Mungu akikubariki tu wewe na neema yake, hakuna kitu ambacho wewe huwezi kufaulu kwalo. Bwana asifiwe. Maana tunasema neema ni nguvu ya Mungu. Neema ni nguvu ya Mungu ambayo inakufanya wewe kufaulu hata mahali ambapo hapastahili, hata mahali ambapo pana ugumu, hata mahali ambapo kuna mambo ambayo yanaweza kuzuia mtu kufaulu, lakini neema ya Mungu inakubeba wewe na unafaulu katika haya mambo yote. Bwana asifiwe. Na jana tulikuwa tunaona ya kuwa kuna faida moja ambayo Mungu anatupa sisi wakati tunamtafuta yeye kwanza. Bwana asifiwe. Tukaona kuwa there is victory. Bwana asifiwe. There is victory and there is the favor of God that carries us all through. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo jua ya kuwa Mungu, wewe ukimweka Mungu mbele, when we give God the first priority in our life, God gives us the grace. Bwana asifiwe. The grace to endeavor, the grace to trust. Hallelujah. And we enjoy. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jua ya kuwa kuna baraka nyingi ambazo tunapata wakati ambapo sisi tunampea Mungu nafasi ya kwanza katika maisha. Bwana asifiwe. Nimesema we enjoy the blessing of being the chosen one. We enjoy the grace of God. Let's continue. We are in verse 7. Yes. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Hallelujah. There is salvation. God blesses us with salvation. Bwana asifiwe. Unajua mara nyingi sisi huwa tunasahau ya kuwa wokovu ni baraka itokayo kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ni baraka. Mungu akikubariki wewe, anakubariki wewe na baraka ambayo ni ya milele. Baraka ambayo ni baraka ya wokovu. Bwana asifiwe. Na hapa Mungu anapotubariki sisi na baraka ya wokovu, sisi tunapata ukombozi. Bwana asifiwe. We receive the blessing of being redeemed. Hallelujah. And we are redeemed by the blood of Jesus. Bwana asifiwe. And we receive the blessing of being forgiven. Hallelujah. We receive the blessing of being forgiven. Tunapokea baraka ambayo ni ya msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe. Na Biblia ikarudia kusema sawa sawa na wingi wa neema yake. Bwana asifiwe. Tunaokolewa kwa neema. Bwana asifiwe. We are redeemed through the grace, through the blood of Jesus. Hallelujah. And here we receive abundant grace. Bwana asifiwe. Na Mungu anatusaidia. Hiyo ni baraka kubwa. Wewe tu kupokea wokovu, wewe tu kupokea msamaha, wewe tu kupokea ukombozi ni baraka kubwa ya rohoni ambaye mtu anaweza kupata tu kwa njia ya kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Tusipomtafuta Mungu hatutajua wokovu ni nini, hatutajua ukombozi ni nini. Bwana asifiwe. Na hata hatutajua neema ya Mungu iliyo juu yetu ni gani. Bwana asifiwe. Ndiposa nataka kuwaambia ni vizuri tumtegemee huyu Mungu, ni vizuri tumtangulishe huyu Mungu kwa kila jambo, ni vizuri tumtafute huyu Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Ili hizi baraka za rohoni, Bwana asifiwe, zipatikane katika maisha yetu ya Ukristo. Hallelujah. Let's go to verses 8. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Naye alituzidishia hiyo yote katika hekima yote na ujuzi. Unajua ile kitu inanifurahisha mimi katika haya maandiko ni neno yote. Bwana asifiwe. Yaani baraka zote, hekima yote. Bwana Bwana asifiwe. Mambo yote. Sasa hapo unaangalia ya kuwa kumbe Mungu si Mungu ambaye kuna kitu ambacho anatupa sisi na kunakuwa na upungufu. Bwana asifiwe. Akitupea, anatupea yote. Bwana asifiwe. And that's why the Bible says abundant blessings. Bwana asifiwe. Mungu akikubariki, anakubariki wewe na baraka zote. Hawezi akabariki maisha yako nusu nusu. Ndio sababu wakati tunaona maisha yako upande mwingine uko sawa na upande mwingine hauko sawa, huwa tunaweka ile tunaita question mark. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Mungu huwa abariki mtu nusu. Mungu hawezi akakubariki wewe na baraka za mwilini na akose kukubariki wewe na baraka za rohoni. Kama wewe ni mtu unayemtafuta Mungu, kama wewe ni Mungu, kama wewe ni mtu ambaye unampea Mungu nafasi ya kwanza katika maisha, anakubariki na baraka za mwilini na anakubariki na baraka za rohoni. Ndio sababu Biblia ilisema ya kuwa Mungu anakubariki wewe. Bwana asifiwe, na baraka zote. Hallelujah. And if you want to enjoy the abundance of God's blessing, ukitaka kufurahia baraka za Mungu, baraka nyingi za Mungu, baraka zote za Mungu, tafute kwanza Mungu. Hallelujah. Tumtafute kwanza Mungu. Tumpe Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Let's keep moving. Akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake kulingana na radhi yake aliyoikusudia katika yeye huyo. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nasoma verses 31 and 32 kwa hiyo Mathayo 6, Biblia ilikuwa nasema kuwa maana yeye anajua mahitaji yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anapojua mahitaji yetu, anajua yale mambo ambaye anakusudia kutufanyia sisi wakati ambapo sisi tunamweka yeye mbele. Mungu habahatishi. Bwana asifiwe. Si wakati ambapo ati wewe ndio anakuja sasa anaanza kupanga. No. He has already aligned everything. Bwana asifiwe. If he says there are blessings in my house, they are ready there. Bwana asifiwe. Si kwamba ati wakati huo ndio anaanza kuweka baraka. Hapana. Those blessings are already there. Those blessings are already aligned in your life. Bwana asifiwe. Ziko tayari, zinapatikana. Si kitu ati wakati huo ndio anakuja anaanza kuweka mipango. No, they are already there. Bwana asifiwe. Na inapatikana. Si kwamba ati wakati huo sasa ndio tunaanza kutafuta. No, they are there. Bwana asifiwe. Let's keep moving. Yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumulisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo. Bwana asifiwe. Mungu hapa anazidi kusisitiza. Bwana asifiwe. Ile verse tulisoma verses 33. Ndio hii sasa Mungu anakuja na ileta wapi? Hapa. Ya kuwa ataleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumulisha vitu vyote katika Kristo. Bwana asifiwe. Yaani ataleta baraka zote zinazopatikana kwa Kristo, baraka zote ambazo zinapatikana kwa Mungu, yaani baraka za rohoni. Baraka za rohoni zinatoka kwa Mungu pamoja na Kristo. Na anakuja anasema vitu vya mbinguni na pia vitu vya duniani pia. Bwana asifiwe. Mungu hawezi sema ya kuwa mimi nitakubariki na baraka za rohoni, lakini hii ingine wacha. Bwana asifiwe. Ati hii ingine hautapata. Bwana asifiwe. Mungu akikubariki na baraka za rohoni, hata baraka za duniani, baraka za mwilini, Mungu pia anakubariki wewe nazo. Bwana asifiwe. So you just have to know ya kwamba Mungu wakati wewe unamtafuta yeye, just be assured ya kuwa Mungu atakubariki wewe na baraka zote. Hallelujah. Hapo akasema vitu vyote. So there is no blessing that is in God, that is in Jesus Christ, that you are going to miss in your life. Bwana asifiwe. There is no none. Hakuna hata moja. There is no blessing that you are not going to enjoy in Jesus or in God if you are going to seek God first. Bwana asifiwe. And the Bible says baraka za duniani pia. Hiyo ni ile tunaitanga bonus. Si ndio? On earth, all things. Bwana asifiwe. Unajua maandiko ya leo yananifurahisha mimi sana kwa sababu tu iko yote, zote, vyote. Bwana asifiwe. All. Ndio ujue Mungu wetu ni Mungu mkamilifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akikupea wewe maisha, anakupea wewe maisha in fullness. Hawezi akakupea wewe maisha nusu, nusu nusu. Anakupea wewe yote in fullness. Let's continue. Let's continue please. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi. Bwana asifiwe. Huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye, mbali hufanya mambo yote. Leo Bwana asifiwe. Mambo yote kwa ushauri la mapenzi yake. Yaani leo ni kila kitu, yote, vyote, zote. Bwana asifiwe. Hallelujah. Anasema kuwa hapa Mungu anatubariki sisi kuwa warithi. He blesses us by being chosen generation. Bwana asifiwe. Tunakuwa warithi. Hallelujah. Na anasema ambayo hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Yaani anafanya mambo yote kulingana na lile shauri ambalo liko kwa moyo wake. Shauri la Mungu hapa ni upendo. Bwana asifiwe. Mungu anafanya mambo haya yote kwa sababu ya ule upendo ambao ameubeba kwa ajili yetu. So he does everything because of the love that he has upon us. Hallelujah. Twende verses 12. I think I'll read up to verses 14. Verses 12. Mtu wangu wa media ameenda nje. Saimo, verses 12. Aja, mimi nataka wewe uone ya kuwa Mungu anaposema ya kuwa yale mambo mengine yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe. I want you to see all the blessings that God is speaking, that when he says all. Kwa hivyo pande zote, Bwana asifiwe. Pande zote tunabarikiwa na baraka ambazo zimekamilika. Bwana asifiwe. Kama ni baraka za mwilini zinakamilika. Kama ni baraka za rohoni zote zinafanya nini? Zinakamilika. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Verses 13 please. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Bwana asifiwe. Unajua hapa the seal. Bwana asifiwe. When God seals your life, yani Mungu akitia tu maisha yako muhuri. Bwana asifiwe. Mungu akitia tu maisha yako muhuri, hata nani atembee, hata nani akukaribie, anajua huyu ni wa wenyewe. Anaangalia na anajua mahali wewe umetoka. Bwana asifiwe. Anakuangalia and he knows where you belong. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akiangalia muhuri wa Mungu hivi, anajua you belong to God. Anajua tayari huyu ni wa Mungu, because Mungu ameweka tayari muhuri wake katika maisha yako. Bwana asifiwe. And you enjoy the blessing of being a God's child. Bwana asifiwe. Una enjoy.
Unajua kama wewe ni mtoto wa mtu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baraka zote ambazo ziko hapo, wewe unafanya nini? Unafurahia. Bwana asifiwe. Hiyo ni verses 14. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa umiliki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Bwana asifiwe. Mpaka sifa za umiliki wa Mungu, Mungu anatubariki nayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi sijui moyo wako unaendelea kuzungumza nini wakati unasikia habari tamu kama hii. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo mimi nimekuja kukuambia kumtafuta Mungu ni jambo la maana sana. Bwana asifiwe. Ni jambo lililo na faida kubwa. Ni jambo ambalo lina baraka nyingi katika maisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nimekuja tu kukuambia mchana wa leo ya kuwa kuna baraka nyingi ambazo zinapatikana katika kumtafuta huyu Mungu. Yaani you can just imagine you receive physical blessings and then God adds spiritual blessings. And not some. If it is physical blessings, you receive all. If it is spiritual blessings, you receive all. Bwana asifiwe. Si Mungu atubariki. Tusimame katika jina la Yesu. Simame katika jina la Yesu Kristo. Simama tu katika jina la Yesu Kristo. Mimi nataka tuinuke juu. Nataka umshukuru Mungu, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya baraka. Shukuru kwa sababu ya baraka ambazo mfalme wa amani unazo kwa sababu ya mtu ambaye anakutafuta wewe kwanza, mtu ambaye anapeana maisha yake kwanza kwako, mtu ambaye Mungu amekuweka wewe katika nafasi ya kwanza katika maisha yake. Na leo nimekuja kukushukuru kwa sababu wewe unanibariki mimi. Nimekuja kukushukuru kwa sababu wewe unabariki mtu ambaye anakupa wewe nafasi ya kwanza, mtu ambaye anakutafuta wewe na baraka zote za mwilini pamoja na baraka zote za rohoni. Shukuru Mungu kwa sababu ya baraka za mwilini ambazo amekubariki nazo. Shukuru Mungu kwa sababu ya baraka za rohoni ambazo Mungu amekubariki nazo. Maana kuna watu wengi ambao wanahangaika. Kuna watu wengi ambao wanahangaika, hawana mavazi, hawana nguo, hawana mwelekeo katika maisha, hawajui hata baraka ambazo zinapatikana kwa Mungu. Na ni kwa sababu tu wamekosa kujua kitu kimoja, ni kwa sababu tu wamekosa kufahamu ya kwamba kuna baraka ambazo zinapatikana kwa kumtafuta Mungu kwanza. Kuna baraka ambazo zinapatikana kwa kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha. Mwambie Bwana, nimekuja hapa kukusihi unisaidie, nikupe wewe nafasi ya kwanza katika maisha yangu, nikutafute wewe kwanza, mfalme wa amani, ili unizidishie baraka zote katika jina la Yesu Kristo.
Papa. Katala baradoskete. Anda baskete pelekabush. Oh, Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Father.
Sitaki kuhangaika, sitaki kukosa baraka, sitaki kutopokea baraka zako katika jina la Yesu Kristo.
For I am blessed with your blessings. Thank you, Lord. Ayato zate.
Niko hapa ninahitaji kupokea baraka ambazo wewe unaachilia kwa mtu anayekutafuta wewe, kwa mtu anayekupa wewe nafasi ya kwanza katika maisha yake.
Riakabalao. Zana malakeba sada. Riadebe shada. Imatala shata. For you are my guarantee of my inheritance in Christ Jesus.
Jehova, ninakushukuru, ninakuinua. Mwambie Bwana ninakushukuru, mwambie Bwana ninasema asante kwa sababu ya baraka ambazo utaachilia kwa maisha yangu.
Thank you, Lord. Yasharabadabadada.
Nitakapokupa wewe nafasi ya kwanza katika maisha yangu, wewe utanibariki mfalme, wewe utaniinua Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Mayado sata. Zamayada sataraba. Mantayado shadadada. Rakabala badadada boshata.
Shukuru Bwana maana ninajua Mungu amekubariki.
Zenemele baroshadam.
Shukuru Bwana kwa sababu ninajua baraka hizo Mungu ameachilia katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo.
Itara soketepeleba. In the name of Jesus Christ. Blessed be your holy name, Lord.
Mwambie Bwana, na kama kuna mahali ambapo mimi sijakupea wewe nafasi ya kwanza katika maisha yangu, mahali ambapo mfalme wa amani nimekosa kukutafuta wewe, nisaidie Jehova, ili nisije nikakosa baraka hizi, maana ninahitaji kupokea baraka hizi ambazo wewe umesema ya kuwa sisi tunapokea baraka Zote tukikutafuta wewe kwanza, hatutakosa chochote, hatutapungukiwa, hatutapata baraka nusu, tutapata baraka zote katika jina la Yesu Kristo.
Forevermore. You are great, Lord. Zaya da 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 da. Maya dosa da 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 da. Oh, rabababakaya dosha da. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, thank you, Lord. Yes. Yes, Lord. Asante Bwana Yesu. Umenibariki. Sitahangaika maana nimebarikiwa. Oh yes.
Na hilo ndio tumaini letu ya kwamba tuishi mfalme wa amani tukiwa tumepokea baraka zako katika jina la Yesu Kristo.
Baraka za kibingu na za duniani zote nimebarikiwa nazo. Lebaroshatayabara. You are bringing them unto unity.
We want to enjoy the spiritual blessings that you have upon our life.
You are bringing them under effect by your word. In the name of Jesus.
We want to enjoy the physical blessings that you have upon our life.
You are effecting them in my life, in my life, in my ministry.
Thank you, King of Glory. Asante Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo.
Zakapaya, Vela Brodo Gosata, Yantado Zada, Vela Boratia Gaba, Zemele Barada Bashata, Valiarosatia.
Utusaidie, utusaidie Mungu wetu, utusaidie Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Maana kama kuna kitu ambacho tunataka ni kukutafuta wewe kwanza mwaka huu, ni kutafuta uso wako mwaka huu, ni kukutafuta wewe kwanza Jehova, ni kukupa wewe nafasi ya kwanza mwaka huu katika maisha yetu.
In the name of Jesus. Thank you, Lord, for your word. Thank you, Lord, for your glory. Thank you, Lord, for your presence.
Maana tunataka kushuhudia, tunataka kushuhudia baraka zako Mfalme, katika jina la Yesu.
Zazaba, Vale Barosha, Vali Barakate, Lebaradabala, Lebaragadalaba, Lebaragalabadadada, Zamayalaboshata.
In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. We want your blessings to be availed in our life. We want your blessings to be availed in this house.
My heart desires to walk in your presence.
In the mighty name of Jesus. Asante Mtakatifu, uinuliwe na uabudiwe, kwa sababu hakuna Mungu kama wewe.
My heart desires to worship you. My heart desires to exalt you.
Asante kwa sababu unasema ya kuwa wewe ni Mungu unayejua, unajua mahitaji yetu katika jina la Yesu.
My heart every day abides in you.
Asante Mtakatifu, achilia neema yako, achilia neema yako juu ya maisha yetu katika jina la Yesu.
Abide in me, Lord, as I abide in you. My desire is to love you, Lord, every day of my life, in the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu.
Thank you, Lord, for you are greater in me.
Uinuliwe Jehova, uabudiwe Mtakatifu katika jina la Yesu.
Thank you, Lord, for your glory is in my life. In the name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus.
Zarakapayalabosh.
The mighty name of Jesus.
Lantabaradesh.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Tusimame katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Lord.
Simama tuinue mkono wako juu katika jina la Yesu Kristo. Taka uinue mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasema jina lako liabudiwe na jina lako liinuliwe mchana wa leo. Ubarikiwe kwa sababu mfalme wa amani ya neno ambalo umezungumza nasi mchana wa leo. Asante kwa sababu umezungumza kwa njia kuu, mfalme wa amani. Asante kwa sababu ya ufunuo wa neno lako ambalo umeachilia katika nyumba hii. Ombi langu ni moja, Jehova, ya kuwa mfalme wa amani, tusaidie tukutafute wewe kwanza. Tusaidie tukupe wewe nafasi ya kwanza katika maisha, ili baraka ambazo mfalme wa amani umeahidi kwetu zikaweze kutendeka katika maisha yetu. Tukafurahie baraka za mwilini, tufurahie baraka za rohoni ambazo wewe unaachilia katika maisha yetu kwa njia ya sisi kukutafuta wewe Jehova. Asante Mtakatifu, uinuliwe na uabudiwe kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Na ni kwa jina safi la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. God bless you.
Amen. Can you celebrate Jesus, somebody? Glory to God. Amen. Pigia Yesu makofi jamani. Amen. Wewe umesikia hiyo maneno? Aya bagara. Mimi nasikia nimekuwa fired up. My spirit, imekamata moto zaidi. That's a revelation. Hiyo ni ufunuo. Wakati tunapokea hiyo, hiyo ni Mungu ndiye amepatia. In fact, wewe unaweza kuwa unashangaa na hii neno imekuanga wapi? Hapo tu kwa hiyo Biblia yako. Iko tu, ni vile haujasoma. Na napenda sana kushukuru Mungu kwa sababu ya vile mchungaji ameleta. Yaani ili tupate kuelewa. Ili usione wakati tunakuja kuomba, tunakuja kufanyia Mungu kazi, tuone ni kama hakuna kitu. Ile kitu tunajua yeye ndio guarantee ya kila kitu chetu. Ataleta into effect things in heaven and things on earth. I'm telling you. Praise the Lord. Tupigie mtumishi wa Mungu makofi. Baraka za Bwana hizo. Tunashukuru Mungu sana. Asante sana mtumishi wa Mungu kubali kutumika since Monday mpaka siku ya leo. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba tupate kuendelea. Kama vile tunaendelea kupokea hizo baraka, tuendelee pia kukuja ili tupate kupokea na itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo tunataka tupate kutoa sadaka zetu na pia tunaposema maombi ya mwisho, alafu Tutapata kumalizia na itakuwa ni vizuri. So tukumbuke pia home cells zetu siku ya leo. Tukumbuke home cells, make sure you go to the home cell na peana salamu zetu, peana salamu za lunch hour, peana kwa home cell na itakuwa ni vizuri. Nataka kushukuru wote ambao wanatazama. Mungu awabariki sana. Asante kwa sababu ya kuconnect every day.